Utawezesha wanafunzi wengi kudahiliwa katika chuo hiki, ambapo mambo mengi yanaweza yakafanyika kwa uwepo wa wanafunzi hao. Moja, uwepo wa wanafunzi, jamii inayozunguka itanufaika hata kwa kuuza vitu vidogo vidogo kama vitafunwa, ndizi, matunda na vitu kama hivyo. Aidha, uwepo wa majengo haya unaweza ukapelekea kwa idadi hiyo ya wanafunzi kwa wengi, tunaweza tukafanya uhaba wa walimu upungue huko kwenye vyumba vya madarasa, kwa maana ya kwamba walimu watakuwa wengi na watawezesha kwenda kuziba mapengo ambayo yalikuwepo kwenye shule zetu.
Mimi ni mkazi wa wilaya hii ya Rungwe. Kwanza kabisa tunashukuru kwa ujio wa mama yetu pamoja na huduma alizotuboreshea. Kama mnavyoona katika hiki chuo chetu, chuo cha ualimu cha Mpuguso, mama kwa kweli ametuboreshea, ametujengea mabweni, majengo mazuri. Tunashukuru sana. Tunamshukuru sana mama, jamani, tunamshukuru sana. Majengo yetu haya ni mazuri kwa kiasi yani ambacho hata yani ni kizuri kimepitiliza. Yaani kupitia haya majengo tunahisi hata kiwango cha elimu kitakuwa, kwa sababu hata watu tunaomba waendelee kuja katika chuo chetu, kwa sababu saizi majengo yetu yako kiwango cha juu sana. Yote hii ni juhudi ya mama yetu, Mama Samia. Tunamshukuru sana mama yetu Samia.
Kwa tunaishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutupatia mazingira bora kwa ajili ya kujisomea sisi kama wanachuo ambao ni tarajali tunawezeshwa kwa ajili ya kujifunza ili tuweze kupeleka elimu katika jamii ambayo inatuzunguka, yani katika shule zetu za misingi. Miundombinu hii ambayo imejengwa imetupa nafasi kubwa ama itatupa nafasi kubwa sisi wanachuo kujisomea vizuri. Kwa sababu gani? Tutakuwa hatujirundiki sehemu moja, yani tutakuwa tumesoma kwa nafasi ya kutosha kulinganisha na miundombinu ambayo ilikuwepo kulinganisha na idadi yetu sisi wanachuo.
Okay. Uwepo wa majengo haya yatasaidia kuinua ufaulu wa wanafunzi katika sekta ya elimu, kwa maana wanafunzi wanakaa vizuri, nafasi zinatosheleza. Kwa hiyo unavyoona kuwepo kwa majengo haya yatasaidia kuinua sana ufaulu wa wanafunzi, ufaulu wa wanachuo kwa sekta hii ya elimu katika chuo chetu cha Ualimu Mpuguso.
Kwa uzinduzi wa majengo haya tunashukuru Mheshimiwa Rais kwa sababu ya itaongeza uongezeko la vyumba vya madarasa vya kusomea, na pia tunashukuru serikali kwa sababu inasaidia kutatua huduma za kijamii kwa mfano hizi za kielimu. Kwa hiyo kwa maoni yangu mimi nashukuru sana, na namuomba Rais aendelee kufanya maendeleo zaidi katika sehemu zingine kama alifanyia hapa katika chuo cha Mpuguso hapa Rungwe Mbeya.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.